Rabosika sintarabababa. Sawa, hiyo lugha ninayokuambia hakuna mchungaji anoijua. Wanayajua majini, mazvur, matisar, abarulahil, nyerafaruz ambayo yako pembezoni mwa bahari kwenye mapango.
Hii hata wahitimu wa madrasa wasemi hizo lugha.
Sasa baba, hicho sio Kiarabu. Hii ni lugha ya ndani ya vitu viumbe ambavyo wanaongea, na ndio maana ukiniambia kuna shehe au kuna mtu anaongea na majini Kiswahili au Kiingereza, huyo ni muongo, mbwa takataka
Bwana mtazamaji wa Rich Media, bwana, haikuwa rahisi wala haikuwa kazi nyepesi kuweza kumfikia mganga ni jiganga Tanzania, tazgenius, King of Medicine. Bwana, katika lady dressing naona katika vazi jekundu.
kabisa. Ni vazi la mamlaka.
Ha? Vazi la mamlaka.
Ndio maana hata marais huwa wanavaa tai nyekundu, maana yake ni mamlaka. Katika nguvu na miujiza ya maagano, vazi jekundu ni vazi la mamlaka.
Sasa mbona rangi nyekundu ikikaa kwenye bendera tunaambiwa kwamba ni kama umwagaji damu?
Sasa bendera ina tafsiri yake, mavazi yana tafsiri yake, kilingeni ina tafsiri yake, na kwenye sehemu husika zina tafsiri yake.
Bwana, kwa ni mamlaka. Sasa tazgenius, kubwa zaidi, kuna posti fulani ilipostiwa na Chief Goodlove kwenye akaunti yake ya Instagram official, Chief Goodlove Billionaire. Ni posti ambayo mtu kalala na majoka joka, alafu ikasindikizwa na caption inayosomeka kwamba kama unataka kuwa kama Chief utaweza masharti, kwa maana ulale chumba kimoja na wale majoka. Watu wakaenda mbali zaidi wakasema kwamba kwa kuwa mganga ni mtu wa kodi, anazifunguaga password zile nywila, atuambie kwa undani nini maana ya jicho la tatu, ambao Chief Goodlove amekuwa akitamba sana na neno hilo au kitu kama hiko. Hebu waambie Watanzania, mganga ni jiganga Tanzania, King of Medicine, tazgenius.
Sasa hapo nataka nizungumzie kuhusu majoka au jicho la tatu.
Vyote kwa pamoja waambie watu wajue.
Cha kwanza, huyo mwenyewe jicho la tatu hajui maana yake, wala hana jicho la tatu. Sichukii, lazima umetaka kodi kwangu kusema ukweli. Huyo chifu hajui maana jicho la tatu wala hana jicho la tatu, ila kwa sababu kaamua kuaminisha, mwache aende mjini apate riziki kama alivyoaminisha. Na kuhusu majoka, yale majoka hata unaweza kuchezea. Mimi na kijana wangu mmoja anacheza cheza nayo, hayana madhara, ni kama majoka ya maonyesho. Kwa hiyo mtu sikuta anachezea nyoka, si yale machatu, hayana madhara, yale yanakuwa ameshatolewa vitu fulani, kwa hiyo ni kama majoka ya kibisa. Ukisikia mtu akwambia joka la kibisa, ni joka ambalo linakuchezea, labda linakulambalamba, lina madhara.
Sasa wadadavulie watu wajue ili wasiongopewe tena kwamba jicho la tatu ni nini haswa.
Jicho la tatu ni emerita ya kujua maagano yaliyojificha katika ulimwengu usioonekana. Katika ulimwengu usioonekana ni ngumu au ni faroz magurud kuingia kama wewe si mganga, si jini, si mtaalamu au muhusika wa koshorovoti kwa jambo lolote. Nikisema koshorovoti nina maana una mamlaka na nguvu za kuzama wewe kumuona hata shetani na kuongea naye. Sasa jicho la tatu kama lile la kusinzia la sayansi sawa, lakini sio jicho la tatu ninalolijua mimi.
Sasa wewe Chief Goodlove, nani tazgenius, wewe ni mganga, masuala ya kiroho unayaona sana. Sasa unamjuaje mtu kwamba huyu hana jicho la tatu ila anawadaa watu?
Sasa kujua mimi ni rahisi kwa sababu mimi si ndo vitu vyangu. Maana ya jicho la tatu, maana yake unaweka maagano na ibilisi, ushirikina, shetani. Unapotaka kuona kuna sadaka au kuna maagano, kuna masharti, kuna ahadi umeitoa. Sasa jicho la tatu kiurahisi rahisi unalionaje wakati huyo unaosema katika maongezi au katika poshoravos ya Maruta sijawahi kuona chochote katika ramani, namuona ni Ngarabu Mahadun ambaye ni vitu anaviongea lakini hawezi kuvifikia, hawezi kuvitimiza. Labda hii ni njia ya kufanya kuwaaminisha watu hapate anachokihitaji, tusimlaumu.
Sasa kuna watu wakasema kwamba kama analitumia jicho la tatu kwa uongo vibaya, hana iko kitu. Sasa watu ambao wanaamiliki hivyo vitu kwa jicho la tatu, kwa nini haitoki hukumu yote kwenda upande wake? Ni kama wanamwacha tu kijana anatengeneza jina na mali kupitia jicho la tatu ambao kiuhalisia mnasema hana.
Hapana. Kwa hiyo unatakiwa uelewe, Kwani unapoambiwa waganga, kwani wote ni waganga? Hata watapeli si wanaitwa waganga, ila limetumiwa neno waganga. Sasa kuna mtu anajifurahisha, kuna mtu anaigiza, kuna mtu anajifariji na kuna mtu anaongea ongea. Sasa yule mwenye vitu vyake halisi huwa sio mwongeaji, bali vitendo vyake huwa viko action. Reservat amaruvudi deseta. Hiyo ni lugha ambayo inatumiwa kwenye maagano ya majini, ya wachawi, ya mizimu ambayo ndio hipo katika majurutamu, ambayo ndio huko linapotoka chimbuko la hilo jicho, na sio jicho la tatu kama wanavyosema. Wanarahisisha kama watu wanavyosema majini mahaba. Hakuna jini anaitwa jini mahaba, anaitwa jini ashkir au jini ashki. Sasa kwa sababu ni jicho la tatu, ngoja tuende lile linaitwa jicho perevu. Sema jicho perevu.
Bwana.
Perevu, sawa. Ila kwa sababu Kiswahili kina maana nyingi, utaacha kutokana na mazoea yaliyoaminishwa katika jamii.
Lugha uliyoitumia hapo sio ngeni, tunisikia sana kwenye midomo ya wachungaji.
Huwezi kuisikia, utasikia lugha ya kunena rabo sika sintarabababa. Sawa, hiyo lugha ninayokuambia hakuna mchungaji anoijua. Wanayajua majini, mazvur, matisar, abarulahil, nyerafaruz, ambayo yako pembezoni mwa bahari kwenye mapango.
Hii hata wahitimu wa madrasa wasemi hizo lugha.
Sasa baba, hicho sio Kiarabu. Hii ni lugha ya ndani ya vitu viumbe ambavyo wanaongea, na ndio maana ukiniambia kuna shehe au kuna mtu anaongea na majini Kiswahili au Kiingereza, huyo ni muongo, mbwa takataka. Majini wana lugha yao.
Mtu paka anamsimamisha mtu anamwambia wewe jini mchafu toka, jini anajibu mimi nimetumwa na nani?
Sasa hayo ni majini machafu. Sisi tunaongea majini yenye asili yasiyokaa kwa viumbe, kwa sababu viumbe majini ya asili halisi yanaona viumbe sisi ni wachafu. Sisi tunaongea level za majini wa moto, ndio lugha tunazoziongea. Achana na majini wa mchongo. Hayo majini hata unaweza ukazaliwa nayo, hayo maalimu majini wachafu wanakuja kukalia walimu wako. Hayo ni level za majini wadogo wadogo ambao mimi wakiniona hata ukiwa kule kama una majini unaanza kupiga kelele, nishavuka level hizo. Ndio ukweli.
Bwana, sasa tukitoka hapo Tazgenius, kwa kwamba Watanzania ni kama wanapenda kudanganywa hivi. Watanzania wamekuwa wakiamini uongo sana kuliko uhalisia. Kwa maana hii hapa tulimsikia dada yako ambaye unamhusudu sana mpaka ukauliza kwamba dada yetu kwani ana sura ngapi? Dadako Diva the Boss Lady kutoka kituo
Yule dada mwigizaji maisha. Okay, tuendelee, nishamkumbuka.
amedai kwamba kwa siku milioni 6 au 5 anaikata.
Ni muongo, angekaa apartment chafu ile.
Apartment gani?
Anakaa nyumba chafu, mwenye hela anakaa apartment. Apartment si sana kota. Ushaona kwenye mtu ana hela anakaa apartment? Huyo anajitafuta na ni muongo kabisa. Atafute maisha atapata anapotaka kufika.
Sasa kipindi chote anahangaika kwenye industry ya burudani kwamba maisha bado hajapatia tu.
Anaigiza maisha, level alionayo ni level ya mchicha na bamia. Level ya pizza atafika. Aombe sana Mungu na ajitahidi kwenye kazi.
Sasa hii confidence ya kuwadanganya Watanzania yeye anaitoa wapi?
Kaishazoea, ni asili ya uongo, asili ya achi asili yake. Hata akinunua shati 10,000 atakwambia 100,000. Tuzoee kwa sababu ndiyo tasnia ya media wengi walivyo.
Sasa kwa nini amekuwa akichukua sana kundi la vijana wa Gen Z, Generation Z, vijana kuanzia 2000 mpaka 2010 wamekuwa wakiamini sana maneno ya wa celebrity wa kike au wa kiume. Unafikiri shida iko wapi katika jamii ya Tanzania?
Jamii ya Kitanzania kila mtu si anataka kujishofu, kujiaminisha, anajitekenya mwenyewe, anacheka. Kwa hiyo tuwazoee, ni vijana, wakishapata ushamba utawatoka. Ukishapata, wakipata ushamba utawatoka. Tuwazoee kwa sababu bado wanatamani kufika pakubwa, hawajafika. Wakipata ushamba utawatoka.
Kama ukimzungumza Diva, sio kijana mdogo, ni mtu mzima tayari.
Ni mama yule. Ni mama yule.
Sasa ushamba utamtoka lini?
Sasa sio kila mtu unaweza ukawa na mkwanja alafu ukaonekana mshamba, alafu ukubwa wa pua sio wingi wa makamasi. Unaweza ukawa na limwili likubwa, umri mkubwa, lakini bado ukawa mshamba, mbugira, kolo. Mfano mzuri, kuna watu wazima mpaka leo Akiachwa na mwanamke analia, na jitu zima lina miaka 50 60, badala ya kutafuta hela analia. Sasa wewe kwa sababu ushapita huko, si unaona ule ni mshamba, ila ndiko alikolalia. Wewe umeshaamka, mshukuru Mwenyezi Mungu.
Sasa tutoke hapo kwa Diva, ni kama umekataa kumpeleka mjini fulani hivi, umemuua juu kwa juu. Bwana, tulikusikia jana kwenye post yako katika page yako ya Instagram ya Tazgenius Tanzania. Umezungumza kuhusu mbunge aliyekuwa mteule ambaye sasa hivi ameshachaguliwa na wananchi, Baba Levo. Umesema ni kwamba hana sifa za kuwa mbunge. Maswali yamekuwa mengi sana kwa maana halmashauri kuu ya CCM taifa kulipendekeza jina la Baba Levo kugombania ubunge katika jimbo la Kigoma mjini. Tena hakushinda ubunge dhidi ya upinzani mdogo mdogo, ni dhidi ya Zitto Kabwe, mtu ambaye alitikisa sana siasa za Tanzania kule Kigoma mjini. Ni kama disrespect kwa Baba Levo, ni kama umeshindwa kuheshimu hard work zake, ni kama umeshindwa kuiheshimu maamuzi ya kamati kuu ya halmashauri CCM taifa. Kipi umekiona mpaka kupelekea kutoa maelezo yale?
Hapana, kila mwananchi si ana haki ya kutoa maoni yake. Mimi kama mimi nisiongee unafiki, hata akiwa hapo nitasema hana sifa za kuwa mbunge, ila kwa sababu tayari ni mbunge, acha aendelee ubunge. Lakini kwa mimi navyoona, sifa za mbunge tunazijua. Sifa za mbunge hazihitaji matangazo. Sifa za mbunge zinahitaji utulivu. Wananchi wataona kazi yako bila kutumia nguvu. Sifa za mbunge ni mtu ambaye hajihusishi wala hana back, yani hana vitu vya nyuma vya kiushwari. Tukiongea mengi tutakuwa tunakufuru, ila mimi kama mimi nasema kwa herufi kubwa, sijaona sifa za yeye kwenda bungeni.
Bwana, ukiangalia kwa muda mfupi ambao mpaka hivi sasa amepata tiketi ya kuwakilisha jimbo la Kigoma mjini katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ametoa meza kwa wafanyabiashara wadogo wadogo wa Kigoma, ametoa bodaboda na kurudisha kiasi cha shilingi 3,000 kwa vijana wa Kigoma mjini, na kama itoshi katoa na gari la kuolea kwa wakazi wa Kigoma mjini, na kama itoshi amekuwa pia akisaidia vitu mbalimbali katika jimbo la Kigoma mjini. Vyote hivi havitoshi katika kipindi cha muda mfupi, na sifa za kuwa mbunge.